Tutamuona Yesu akishuka mawinguni na utukufu mkuu, akiwa nao ujira mkononi mwake, kumlipa kila mmoja kama alivyotenda, akiwa nao ujira mkononi mwake, kumlipa kila mmoja kama alivyotenda. Haleluya, haleluya, hosana Bwana wetu na uje Bwana, mioyo yetu yasubiri kwa shangwe kukulaki Mkombozi. Haleluya, haleluya, hosana Bwana wetu na uje Bwana, mioyo yetu yasubiri kwa shangwe kukulaki Mkombozi. Mashariki tutamwona Mwokozi akirudi, akiwa na utukufu na malaika wake, wakipiga parapanda na kuwaamsha wafu walokufa kwake Yesu, wote watamlaki, wakipiga parapanda na kuwaamsha wafu walokufa kwake Yesu, wote watamlaki. Haleluya, haleluya, hosana Bwana wetu na uje Bwana, mioyo yetu yasubiri kwa shangwe kukulaki Mkombozi. Haleluya, haleluya, hosana
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Je, Mungu wako anakujali?
Ndiyo, Mungu wangu ananithamini, Mungu wangu ananipenda. Kwa nini niteseke? Kwa nini nipotee?
Je, Mungu wako anakujali?
Ndiyo, Mungu wangu ananithamini, Mungu wangu ananipenda. Kwa nini niteseke? Kwa nini nipotee? Basi huo ndio umekuwa moto wetu wa mikutano hii ya TMI kutoka katika kanisa la Adventista Sabato hapa Segerea. Na moja ya vipindi ambavyo vimekuwa vikitubariki sana ni kipindi cha afya.
Kipindi cha afya kimekuwa kikiletwa kwetu na Dr. Ntoli Abraham. Jana tulikuwa na kipindi kinachosema faida za mazoezi.
Ndiyo, hicho ni moja kipindi, lakini pia tunakuwa na kipindi kizuri cha mahusiano na familia, na kipindi hiki kimekuwa kikiletwa kwetu na Pastor Daniel Kibuntu.
Pastor Daniel Kibunto jana alituletea kipindi kinachosema mke mwema sehemu ya pili.
Ndiyo, na leo pia tutakuwa na somo zuri zaidi kutoka kwa Pastor linalosema kuheshimu ndoa. Basi Mungu awabariki na karibuni kwa kipindi kinachofuata.
Amina.